Mwanangu, lengo la mimi kukuita hapa ni lengo lile lile. Nahitaji ufunge ndoa mwanangu. Kwa nini una kila kitu na bado unaishi peke yako?
Baba, mi nimeshakwambia nahitaji wanaume ambao wako pacha. Si unajua hasa dada ameolewa na wanaume ambao wako pacha.
Hey, nimechoka kweli. Kwa sababu dada yako ameolewa na pacha, ndio wewe unataka na wewe uolewe na pacha. Lakini kumbuka, kila sekunde inatengeneza dakika na kila dakika inatengeneza lisaa. Lisaa inatengeneza siku na siku inatengeneza wiki na wiki na mwezi. Na miaka inazidi kwenda mwanangu.
Sawa baba, naelewa hivyo, ila nikimpata huyo mume wangu pacha, nitafunga harusi mapema.
Da, mshikaji wangu vipi unajua? Kuna mtoto mmoja nimemwona amehamia maeneo pale, mkali kinyama. Nimeshakupata, unamwongelea yule binti mgeni hapa kitaa. Da, uko sharp kinyama, ndo huyo huyo namsemea. Ah, mbona kawaida sana. Nenda kajaribu bahati yako. Da, mtoto si ndo yule anapita pale. Da, alafu ndo yeye. Fata sasa nyuki ule asali. Na kuaminia. Mambo vipi mrembo?
Safi kaka, niambie.
Tunaweza kujuana kwa namna fulani hivi mrembo?
Sifikiri sana, ila mi huwa sipendi kuongea wakati natembea. Subiri nikifika nitakwambia.
Ah, basi sawa, mimi nitakusindikiza mpaka ufike.
Haya, niambie shida yako ama unataka uingie ndani kwangu?
Ah, kwa majina mimi naitwa Isaac. Je, wewe mwenzangu?
Eh? Majina tena? Mi naitwa Cha Usiku. Sijui naweza nikusaidia nini?
Ah, kusema kweli mimi nakupenda ile kinoma. Yaani nimetokea kukupenda yani sana. Naweza kuwa mpenzi wako?
Samahani tu kabla hujarudi huko ulipotokea. Na wewe mko mapacha?
Hapana, wala kwenye ukoo wetu sisi hakuna mapacha.
Mi nahitaji kuolewa na mwanaume ambao wako pacha. Sasa sikia, huko ulipotokea kunipenda, naomba urudi huko huko.
Da, leo mwana kulitafuta kalikosa. Vipi tena, nini kimetokea? Da, mtoto nimetupa nyavu lakini kazikataa. Kasema yeye anamtaka mwanaume ambao wako mapacha. Da, na mimi siko mapacha na mtu. Kwa hiyo ndio hivyo, alishapoteza pointi. Da, hilo swala nalo ni gumu sana. Inabidi tutulie. Da, kama nilivyotega, nishapishana na mtoto. Sasa subiri. Sehemu hii ni nzuri sana. Subiri nibadilishe hizi nguo. Hapa sasa ndo maneno. Subiri nimzungukie chapu nikatokee kabla hajafika kwao. Dada, mambo vipi?
Safi, vipi?
Samahani, kuna mwenzangu umepishana naye?
Ndiyo, kwani nyinyi mko mapacha?
Ndiyo, tuko mapacha. Yaani nimerudi tu home kuchukua kitu hapo. Ameniambia yuko njiani, nashangaa simuoni tena.
Ndiyo, nimepishana naye. Wahi kidogo utamkuta hapo mbele.
Mtoto kashaingia kwenye namba ambayo haigawanyiki, iko kwenye 17. Ah, cha usiku vipi? Za siku nyingi.
Safi Isaac. Nimekutafuta, najua wewe ni bingwa huu mtaa. Kuna shida nataka unisaidie. Kuna wakaka hivi wawili, mapacha lakini wamenyoa viduku. Je, unawajua?
Ah, mapacha? Huu mtaa kuna mapacha? Labda mimi siwajui.
Basi poa. Unasema nataka niwahi. Alafu si ndo kama si ndo yule?
Mambo vipi dada? Mbona kama unanishangaa?
Sio kwamba nakushangaa. Ukumbuke ile siku ile nilikwambia kwamba Ndugu yako yuko mbele.
Ah, nimeshakumbuka. Aliniambia kuna dada alimuuliza njia. Ndo wewe kumbe.
Ah, kumbe hata sio wewe niliyokuelekeza. Sasa wewe ni Kurwa ama wewe ni Doto?
Aha, mi Doto. Oh,
Okay, whatever. Kuna jambo mimi nahitaji kukuambia zamani, lakini
jambo gani tena? Niambie Su, usijali dadangu.
sijui nianzaje, lakini kusema kweli nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe mume wangu. Kusema kweli mimi ndoto zangu ni kuolewa na mwanaume ambao wako mapacha. Nimekupata wewe, sihitaji kukupoteza. Usijali kuhusu swala lolote lile. Mimi kila kitu nitagharamikia. Mimi na kila kitu, wala usijali. Nahitaji tu uwe mume wangu.